Watanzania takriban 150 ambao wamekwama kwenye mji wa Sumy, Ukraine, wamepaza sauti kuomba msaada wakati ambapo mashambulizi ya Urusi yameingia mitaani na kulipua makazi ya watu tofauti na ilivyokuwa mwanzoni waliposema watashambulia maeneo ya kijeshi pekee. Kupitia AyoTV na millardayo.com kwa nyakati tofauti, tumezungumza na viongozi wa wanafunzi wa Kitanzania waliopo Sumy University akiwemo Dr. Lawson Mohamed pamoja na Rafael Kisaka kwenye mahojiano ambapo wamesema kwa sasa hali si nzuri kwa sababu wanalazimika kujificha kwenye mahandaki na wakaiomba serikali iwasaidie kwa sababu hali imezidi kuwa mbaya, na wameomba msaada ili waweze kufanikiwa kuondoka katika eneo hilo la Sumy. Na moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya wabaki Sumy ni kwa sababu mji huo upo karibu kabisa na mpakani kati ya Ukraine na Urusi. Kwa maana ya wao wako Ukraine lakini karibu kabisa na Urusi. Kwa hiyo ikawa ni shida kwao kuweza kufikia maeneo ya Poland, Romania, Hungary na Moldova ili kuweza kuondoka na kurejea Tanzania kama ambavyo watu wenzao wamefanya. Na kupitia taarifa yao wakati wakizungumza na AyoTV na millardayo.com, wanafunzi hao walisema usafiri umepanda bei, hakuna vyakula wala madawa. Kwa hiyo wakaomba fedha ili waweze kupata nafasi, kwa sababu kuna mabasi ambayo waliambiwa kila mtu atatakiwa kulipia shilingi 926,000, dola 400 hizi ambazo ni sawa na shilingi 926,000 kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kusafiri na kwenda katika maeneo mbalimbali. Sasa tayari serikali ya Tanzania imesikia kilio hiki na imetoa taarifa leo. Ubalozi wa Tanzania uliopo Stockholm, Sweden, pamoja na ubalozi wa Tanzania uliopo Moscow, Urusi, zimetoa taarifa kwa wanafunzi wa Kitanzania walioko kwenye mji wa Sumy nchini Ukraine ya kwamba kupitia njia ya kidiplomasia serikali ya Urusi imeridhia wanafunzi walioko Sumy State University kutoka Ukraine kwa kupitia mpaka wa Urusi. Zoezi la kuwatoa wanafunzi wote kutoka Sumy hadi mpaka wa Urusi litaratibiwa na serikali ya Urusi na tayari imeanza mpango wa utekelezaji. Wanafunzi wakifika mpakani, ubalozi wa Tanzania nchini Urusi utawapokea kwa taratibu nyingine za kurejea nyumbani Tanzania. Wakati zoezi hili la kuwatoa wanafunzi walioko Sumy likiendelea kuratibiwa, balozi zimeomba wanafunzi pamoja na wazazi na walezi kuwa wavumilivu ili kuhakikisha wanatoka kwa usalama nchini Ukraine. Na balozi zimesema zinaendelea kuwapa taarifa kila wakati kuhusu utekelezaji wa mpango huu na kwamba wanashukuru kwa ushirikiano unaoendelea kutolewa kutoka kwa wanafunzi, wazazi, walezi na Watanzania wote kadri ambavyo muda unazidi kwenda. Hiyo ni taarifa na ni habari njema pia kwa wale wanafunzi waliokwama pale Sumy. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.